Siku nyingine tena mtazamaji wa kipindi cha Kilimo Kwanza, karibu sana mkulima mwenzangu ili tuweze kujifunza masuala mbalimbali yanayohusiana na sekta hii ya kilimo. Katika sekta ya kilimo tumekuwa tukikuletea fursa mbalimbali za mifugo, ufugaji wa mifugo mbalimbali, kilimo, malisho na mambo kadha wa kadha ambayo yanahusiana na kilimo. Leo hii safari yetu imetufikisha hapa Mkuranga Kibamba, na moja kwa moja tukaelekea kwenye shamba la msanii maarufu nchini Tanzania, namzungumzia Mrisho Mpoto. Wengi wanamfahamu kwa ajili ya sanaa yake ya kugani, kuzungumzia masuala mbalimbali kama nyimbo za mjomba na mambo kadha wa kadha. Mimi ni mshikaji wangu sana, lakini leo ni mara ya kwanza nimejua kwamba anafanya kilimo. Vijana njoni, kumbe kuna fursa. Mbali na sanaa yake ana shamba, na leo kuna shamba darasa kubwa litafanyika hapa, pamoja na kwamba mengine yamekuwa yakifanyika. Nikukaribishe twende kwa pamoja tujionee shughuli zinazofanywa. Hapo utajifunza kilimo cha mazao mbalimbali, kuna nyanya, bamia na mazao kadha wa kadha. We msanii ambaye unategemea utoe singo yako moja halafu utoke, hebu njoo tujifunze. Yako mambo mengi zaidi ya kila ambacho unakifanya pale mjini. Mimi ni Scholastica Mazula, lakini nyuma ya kamera niko na director wa kipindi hiki ni OJ ama Omar Juma, na mtayarishaji wa kipindi hiki Waswahili wanasema mtozi ni John Lweja. Karibu sana, ungana nasi hadi tamati. Hii ni TVE, kipindi ni Kilimo Kwanza. Mtazamaji, Waswahili wanasema elimu ni bahari, ikiwa na maana kwamba elimu haina mwisho, na ndio maana kipindi cha Kilimo Kwanza kinaendelea kupa elimu kuhusu masuala mbalimbali katika sekta ya kilimo, uvuvi na ufugaji, ili uweze kuzitumia vizuri fursa hizo zilizopo katika sekta hii. Wiki hii kama ambavyo umesikia kipindi cha Kilimo Kwanza katika kipengele cha jicho la tatu, tumesafiri mpaka kwenye kata ya Kibamba iliyopo wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani. Na katika kata hii mtazamaji, kuna shamba lenye ekari 50 ambalo linamilikiwa na msanii maarufu kwenye tasnia ya ushairi na ughani, na mzungumzia Mrisho Mpoto. Wengi tunamfahamu kama msanii, lakini mbali na sanaa, Mpoto yeye ni mkulima mzuri sana, na hapa anaeleza ni kitu gani ambacho kimemsukuma mpaka akaingia kwenye kilimo na mpaka sasa amepata mafanikio gani kupitia kilimo ambacho vijana wengi wanakikimbia na kuona kama ni option ya pili baada ya kuwa wameshindwa. Mrisho Mpoto ni mfano.
Mimi nimeona wasanii wa nyuma jinsi ambavyo wanamaliza vibaya, wanakuwa na miisho mibaya. Unakuta mtu amekuwa na jina kubwa, sio wasanii tu, hata wacheza mpira, lakini mwisho wake unakuwa mbaya, mwisho wake anakosa hata bima ya shilingi 54,000. Nikawa najiuliza maswali mengi, na mimi pia niko na mimi nitafikia huko. Kwa hiyo unajua, bahati mbaya hela za sanaa ni hela tamu sana. Unaipata ukiwa unaamini kabisa kwamba hata kesho utaipata nyingine, kama ilivyokuwa watu wanaopanda mlima Kilimanjaro. Wale mapota ukiwauliza vipi, mbona unatumia hela vibaya, anakuambia unaona lile, kwa nini lile jiwe limeondoka pale? Anaamini lile jiwe lipo na atapandisha watu. Kuna wasanii wanaamini kabisa kwamba mimi kwa sababu ni star sasa hivi napata hela kwenye sanaa yangu nitapata hivyo milele. Sio kweli. Mambo yanakwenda yanabadilika, kila zama na zama zake, kila kitu kinabadilika. Kwa hiyo wakati mambo yanabadilika, hela inaanza kukata, watu wanakuwa na frustrations, wanaanza kuchanganyikiwa. Hey, kumbe sijajenga, kumbe sijaandaa kesho yangu, kumbe sijajiandaa. Wanaingia kwenye madawa kulevya, wanaingia kwenye ujambazi, wanaingia kwenye viti. Kwa hiyo mimi kwa level yangu niliofikia, nilikuwa najaribu kuangalia kesho yangu. Kwa hiyo fedha yote ambayo nilikuwa naipata katika shughuli zangu za sanaa, mara nyingi sana nilikuwa nanunua ardhi. Nilikuwa nanunua ardhi, na kwa sababu nilikuwa nimeifanya huko nyuma vipindi mbalimbali, nimeisikiliza, nimesafiri huko nyuma. Kuna baadhi ya station fulani walikuwa na kampeni yao na mimi nilikuwepo kwenye, walikuwa wanazungumzia kuhusiana na fursa. Kwa hiyo nilikuwa naenda mikoani naona kijana mdogo ana shamba kidogo. Kwa hiyo nikasema kwanza ninunue ardhi. Kwa hiyo nikaenda nikanunua ardhi. Mimi na ekari 50 hapa. Lakini ekari ambazo nimeziendeleza na kufanya vitu vidogo vidogo ni kama ekari 15. Kidogo kidogo kadri ninavyopata elimu na utaalamu ndivyo ambavyo nasogea. Kwa hiyo kitu ambacho kimenifanya nifanye hiki unachokiona, kwa maana ya kujibu swali lako, ni kuiangalia kesho yangu. Nilikuwa naogopa kuwa na mwisho mbaya.
Shamba hili mtazamaji lina ukubwa wa ekari 50 kama nilivyokueleza, na limesheheni mazao kama nyanya chungu, mahindi kama unavyoona, maharage, bamia, matango, nyanya, vitunguu, mipapai na kadhalika. Na hapa tunakutana na meneja wa shamba hili Bwana Bryson Abel Mshengia, ambaye anatuambia kuhusu muda ambao mazao yao Yaliyopo shambani, hatua za kulima na soko la mazao haya.
Mpaka unavyoona mazao mengi hapa tumepanda ni mazao ya muda mfupi ambayo ni ya miezi 3. Kitunguu kile pale kina miezi 3, nyanya ina miezi 3 na mazao mengine yana siku kama bamia ni siku 45, Chinese siku 21, mahindi yale unavyoyaona pale yana siku 35. Kwa hiyo kabla ya kufanya hivyo tuliandaa shamba kwa umakini vizuri kwa kushirikiana na vijana wangu. Tukaweka samadi, tukaja tukapandia dapu, tukatumia mbegu bora. Baada ya hapo tulipofika baada ya kama nyanya, baada ya siku ya wiki 2 tukaweka mbolea kukuzia ambayo inaitwa Yaramila Wina. Ikaleta matokeo. Kwa hiyo tulikuwa tuna programu kila baada ya wiki mbili, kila baada ya wiki mbili tulikuwa tunaweka kwa mazao ya muda mfupi tunaweka mbolea, na pia tunapiga dawa za ukungu, tunapiga dawa za viuatilifu kwa ajili ya wadudu. Na ndio maana umeangalia shamba letu halina wadudu wala halina ukungu. Cha kushangaza, watu wengi walitegemea labda tukivuna hapa sisi tutakuwa tunapeleka Stereo Ilala, lakini hauwezi amini soko letu kubwa sisi linaishia Vikindu. Kwa hiyo tunapofika hata huku huku wanakuja hapa wateja kwamba kama kesho tutategemea kuvuna, kwa wateja watakuja hapa watachukua hapa. Kwa hiyo unakuta labda tumevuna boksi 40, then boksi 20 zinaishia hapa, 20 ndo tunapeleka Kisemvule na Vikindu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba soko lipo. Hatuna haja sisi ya kuenda mjini Dar es Salaam, kwenda Temeke Stereo ama kwenda Ilala. Natoa wito kwamba vijana waingie kwenye kilimo kwa sababu fursa ipo, ni kufuata tu utaratibu ulio sahihi na kutumia mbegu bora, then wata achieve.
Mtazamaji, maono ya msanii huyu Mrisho Mpoto sio tu kulima kilimo cha kisasa, lakini pia ni kuhakikisha kwamba Watanzania wengine wanapata maarifa na ujuzi kupitia shamba hili, na ndiyo maana yeye kwa kushirikiana na kampuni ya uzalishaji wa mbegu ya East West Seed wameandaa shamba darasa katika shamba hili ili kuwapa wakulima ujuzi, maarifa na mbinu mbalimbali za kilimo cha kisasa. Hapa Mpoto anaeleza kuhusu lengo la shamba darasa hili, mwitikio wa wakulima na matarajio gani walionayo baada ya shamba darasa hili.
Matarajio, naamini kama watu wataelimika, watahamasika, watakwenda kuanza. Wakienda kuanza, labda watanipigia simu kwamba bwana mjomba, matokeo ya shamba darasa lako nimefikia hapa, nimesomesha mwanangu, nimelipa kodi, nimelipa ada, maisha yanaenda, nimejenga nyumba yangu nzuri, nimenunua gari ya ndoto yangu, maisha yanaenda, naweza kuendeleza sasa hivi, sipati shida, stress, pressure imepungua. Ndio vitu ambavyo navitegemea, lakini sitegemei kwamba mtu aje anilipe mimi anigee, mjomba asante, chukua milioni 1 hii, kwa sababu hapana. Mimi nataka kuona watu wanafanikiwa. Inawezekana mimi sifanyi vizuri sana, lakini baada ya elimu hii labda yeye akaelewa zaidi kuliko mimi, akafanikiwa yeye zaidi. Kwa hiyo mimi nategemea, na watu wapo wamefanikiwa. Kuna mtu ametoka hapa ameenda kulima eka 100 huko, umeona. Kuna mtu ameenda kulima eka 50, umeona, kutokana na mtaji wake. Kuna watu wana fedha, wana mitaji mikubwa kuliko sisi. Kwa hiyo mimi nikiona watu wengi wanafanya, na dunia kubwa, watu wanaongezeka kila siku, mtu anakula mara 3 kwa siku. Tumefanya sensa juzi, watu wameongezeka wanakula. Kwa hiyo watu wanaogopa kuingia kwenye kilimo kuhusu chakula. Chakula watu watakula kila siku, nguo ndio unaweza ukabadilisha ukasema nitavaa wiki ijayo, mwezi ujao au mwakani, lakini chakula utakula. Watu wasiogope kulima kwa sababu watu wanakula.
Mafunzo yanayofanyika leo katika shamba darasa hili, mtazamaji, yamedhaminiwa na kampuni ya East West Seed kama nilivyokuambia, ambayo inajihusisha na uzalishaji na usambazaji wa mbegu za mazao mbalimbali. Kampuni hii inapatikana mkoani Arusha, lakini ina matawi tofauti tofauti katika kanda mbalimbali za nchi ya Tanzania. Na hapa tunakutana na Epaphras Milambwe ambaye yeye ni meneja mafunzo kutoka kampuni hii, akielezea kuhusu kampuni, mbegu wanazozalisha, teknolojia wanazotumia na malengo ya kampuni yenyewe.
Ya, mkiweza kuona katika shamba letu hili la Mrisho Mpoto, jinsi shamba lilivyoandaliwa. Kwanza tumeinua matuta ikiwa ni teknolojia mojawapo kwa ajili ya kuwezesha mimea na mizizi yake iweze kusambaa na kutafuta virutubisho vyake kwa urahisi. Kwa hiyo kadri unavyoinua matuta unawezesha kwanza, unazuia kutuamisha kwa maji kama kwenye maeneo ambayo yanaweza kutuamisha maji, lakini kwenye eneo la kwetu maana yake tunatafuta urahisi wa mizizi kuweza kuchukua virutubisho na maji. Lakini vile vile mtaona kwamba tuna teknolojia ya ufungiaji, kwa Kiingereza tunasema terracing au supporting ya mimea. Mimea yote inayotambaa kitaalamu haipaswi kulala kwenye ardhi. Matunda yakigusa kwenye ardhi maana yake ni rahisi kushambuliwa na wadudu, lakini yanapoteza ubora. Ile sehemu iliyogusa ardhi moja kwa moja huwa inabadilika rangi. Baada ya kuwa na ile rangi ya asili ya tunda, utaiona kama ina weupe fulani, kwa sababu haipati mwanga na kuweza kusanisi chakula ili iweze kutengeneza ile rangi sahihi ya mmea. Kwa hiyo tunafungia. Lakini kazi nyingine ya kufungia, umuhimu wake ni kwamba inaruhusu mmea uweze kupata mwanga na hewa. Mwanga ni muhimu sana, especially wa jua, kwa ajili ya mmea kutengeneza chakula chake.
Lakini hewa inapoweza kupita vizuri, maanake inasaidia kupunguza uwezekano wa magonjwa sana sana ya fungus. Lakini kufungia kuna mruhusu hata mhudumiaji wa shamba anapoweka mbolea, anapopiga dawa asiweze kuathiri mmea. Unaposema kuathiri mmea, kuna kudondosha maua, kuna kudondosha matunda na kutoweza kufanya kazi zako kwa urahisi. Kwa hiyo ufungiaji unakuruhusu mmea wako uweze kusimama vizuri na uweze kupa matunda mazuri sana. Ukihudumia mmea kama hujafungua umelala chini, kuna uwezekano mkubwa wa kudondosha maua. Na kama mkulima, lazima kitu cha kwanza anachokiangalia katika mmea unaotoa matunda ni idadi ya matunda, na matunda yanatokana na maua. Kama mnavyoweza kuona kwenye shamba letu hili tuna teknolojia ya umwagiliaji. Umwagiliaji huo uko aina nyingi. Tunasema kumwagilia kwa kutumia mifereji, kuna kumwagilia kwa kutumia ndoo au kopo, lakini hapa mmeweza kuona kwamba tunamwagilia kwa kutumia njia ya matone, au kwa Kiingereza tunasema drip irrigation. Hii ni njia ambayo tunasema yenye ufanisi mkubwa, especially katika maeneo ya ukanda kama huu wa pwani ambako kuna mchanga unapoteza maji kwa haraka sana. Kwa hiyo matumizi sahihi ya rasilimali maji inasaidia kwa sababu tone linakuwa linadondoka sehemu sahihi. Umwagiliaji wa kutumia njia ya mifereji au maji kupita sehemu nyingine, maana yake unapeleka maji hata sehemu ambayo haihitajiki. Kwa hiyo tutumie maji mengi sana. Utayapa magugu uwezekano mkubwa wa kupata maji. Lakini kwenye njia ya matone maana yake unatumia maji kwa wakati unaohitajika. Ukifungulia maji kwa kutumia njia ya matone maana yake ni masaa mawili tu mmea utakuwa umeshapata lita 2 zake na nusu au lita 1.5 kwa kiwango kinachohitajika kwa siku, na mmea utaweza kupata maji yake na kuchukua virutubisho kwa urahisi. Katika kitengo chetu cha mafunzo nimesema ni sehemu au ni idara mojawapo ya kampuni ya East West Seed ambayo inajihusisha na uzalishaji na usambazaji wa mbegu. Katika kitengo cha mafunzo utajaribu kuangalia kwamba tuna njia nyingi za kuwafikia wakulima kwenye mafunzo. Njia ya kwanza ni kutumia mashamba darasa, ambao wataalamu wetu wanakutana na mkulima moja kwa moja katika kumwelimisha kwenye uzalishaji bora na mbinu bora za uzalishaji. Hiyo ni kutumia mashamba darasa, na ambayo tunakuwa tunafanya mafunzo kuanzia mwanzo wa uandaji wa shamba mpaka anapofikia hatua ya kuvuna, na mwisho tunahitimisha kwa kuwa na shamba darasa au siku ya mkulima kama leo ambavyo tunafanya. Lakini njia ya pili tunatumia njia za kidijitali. Tuna njia nyingi ambazo tunawafundisha kutumia mitandao ya Facebook, kutumia njia za WhatsApp, lakini tuna kitu ambacho tunakitumia kwa sasa hivi ambacho tunasema ni njia ya jumbe fupi za simu, mobile SMS. Kwa hiyo tumeandaa mafunzo hata kwa mkulima ambaye hana simu ya smartphone, anatumia kisimu kile cha kawaida cha tochi, lakini anaweza kutumia njia hiyo na kuweza kujifunza kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo kwa kutumia njia hizo pia tunatumia redio katika maeneo ambayo hatuwezi kufika, tunatumia vyombo kama television kwa ajili ya kuelimisha kwa wakulima ambao pengine wataalamu wetu hawako moja kwa moja. Niende kutoa wito kwa wadau kwamba lengo letu kubwa sana sana ni kumfundisha mkulima, ni kutaka mkulima atoke kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tusifanye kilimo kile cha mazoea. Naweza nikashukuru kwamba kwa sasa hivi kwa mwamko wa kampuni ya East West tumejikita sana kusaidia au kuwafundisha vijana na wanawake ambao tukijua kwamba ndiyo chachu kubwa katika nyanja ya uzalishaji wa mboga na matunda. Na kwa mbinu hizi tulizozitumia, umwagiliaji wa njia ya matone, ufungiaji, mbegu bora, tumeona imekuwa ikiwavutia vijana wengi sana. Na kwa kutumia mitandao ya kijamii kama Facebook, mkulima na mtaalamu anaweza kujifunza, wana simu zao nzuri, imewezesha kwa sababu tunatumia tunasema video fupi, wanaweza kuzitumia zile katika maandalizi ya shamba, matumizi sahihi ya mbolea. Kwa hiyo tumeweza kuona mwitikio mkubwa kwa vijana ambao tayari wanaona ni kilimo ambacho cha kiuhalisia.
Katika mafunzo haya, mtazamaji, wa wakulima walijifunza kuhusiana na ubora wa mbegu, namna ya kudumisha shamba, mpangilio mzuri wa mazao katika shamba, jinsi ya kumwagilia mazao, dawa na mbolea zinazotumika kwenye mazao na kadhalika. Na afisa kilimo kiongozi kutoka kampuni ya East West Seed ndugu Daniel Kabaka anaeleza kuhusu hatua za uzalishaji wa mbegu, mashamba darasa kama haya yaliyofanyika siku ya leo, mwitikio kutoka kwa wakulima na matokeo wanayoyatarajia.
East West tuna zaidi ya mbegu 27 sokoni, ikiwa na maana tuna Chinese michiili kutoka kampuni ya East West, tuna bamia, tuna nyanya chungu, tuna mahindi matamu, tuna nyanya, tuna matikiti maji, tuna vitunguu bora kabisa, lakini tuna matango na mazao mengine mengi. Kwa hiyo kama umeona kwenye product catalog au kwenye nani yetu ya bidhaa, tuna zaidi ya product 27 sokoni ambazo tayari zimefanyiwa utafiti zikathibitishwa kwenye mashamba ya mkulima mwenyewe kwamba hizi zinafiti kwenye maeneo yetu. Kwa mbegu zetu sisi hatujazifanyia utafiti wenyewe, tumezifanyia kwenye mashamba ya wakulima.
Na wenyewe ndio wakazipa majina. Utajiona kama Imara imepewa na mkulima wenyewe, Mkombozi wameipa wakulima wenyewe. Wakulima ndio wanapatia mbegu zetu majina kulingana na performance zake. Sasa ubora wa mbegu zetu ukilinganisha na kampuni nyingine, sisi kama East West tunazalisha wenyewe. Na kwa mfano tuchukulie tu mfano nyanya. Nyanya tuna zaidi ya stoku 50, tuna zaidi ya variety zaidi ya 50. Kwa tuliona variety gani zinafanya vizuri Tanzania. Utajikuta kwa Tanzania tuna variety ngapi? Tatu, ambayo ni Imara, lakini pia kuna Kipato F1 na Dhahabu F1 ambayo inaingia mwezi huu Oktoba 2022 inaingia sokoni. Sasa umeona kati ya variety zaidi ya 50 tumeingiza sokoni variety ngapi? Tatu, ambazo zinafanya vizuri wapi? Tanzania. Kwa tunazalisha wenyewe, tofauti na makampuni mengine wanaweza kaja East West tupatieni nyanya. Kwa sisi tutaangalia ambayo tunaona inalegalega ndo tunawasukumia. Lakini sisi tunaangalia sababu tunazalisha wenyewe na kwa malengo ya sisi wenyewe kuuza, tunaingiza kilicho bora na tunafanya utafiti wenyewe, tunaingiza sokoni. Mkulima afanye utafiti. Utafiti tunafanya sisi kwenye mashamba ya wakulima, then tukishajiridhisha ndio tunaagiza mbegu kutoka kwa wazalishaji. Mbegu zinazalishwa Asia, hazizalishwi Tanzania kwa sababu ya teknolojia. Na inaweza kuwa na gharama kubwa sana kuzalisha Tanzania kuliko kuzalisha wapi? Asia. Kwa kule kuna mashamba makubwa, kuna wataalamu ambao wamejikita, wana professional zao za uzalishaji wa nini? Wa mbegu. Kwa hiyo ndo zinaingia wapi? Sokoni. Kiuhalisia, kwanza mategemeo yetu tulikuwa tupate watu 100. Lakini kama ulivyoona kijiji kilivyojitokeza, karibia wilaya nzima tumekusanya zaidi ya wakulima 300 kwenye shamba darasa la leo. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa, na kikubwa zaidi ni kwamba matokeo ya mazao yetu imekuwa ni extraordinary. Kila mkulima aliyefika ameshangazwa na performance ya mazao yetu kwenye mchanga wa Mkuranga. Kwa hiyo unaweza kuona nyanya ilivyofanya vizuri, unaweza kuona vitunguu vilivyofanya vizuri, unaweza kuona bamia, nyanya chungu, lakini Chinese na mazao mengine. Kwa hiyo hiki ndio mimi napata nguvu kwamba walichokuwa wanahitaji wakulima wamekipata.
Ndugu zangu wakulima na wapenda kilimo, waandishi wa habari, majirani,
Lakini pia na taaluma tuliyoitoa kama wataalamu, najua itawasaidia wakulima kwa sehemu kubwa sana kuweza kufikia malengo hasa kwenye upande wa uzalishaji.
viongozi wetu, bure kabisa bila malipo yoyote.
Lakini mimi niseme tu, matajiri wakubwa duniani ni wakulima, na watu wengi walienda shule wanalifahamu hili.
Ndugu zangu, mpaka kufikia hapa
Kwa wito wangu ni nini? Wito wangu ni kwamba vijana tusikae nyumbani, vijana tuangalie fursa.
hatuna. Oya, mnapeleka wapi hiyo?
Kampuni zipo zina wataalamu, kama una mwongozo, kama una taaluma, wataalamu wapo kwa ajili ya kazi hizo.
Wewe nani kiongozi unapeleka wapi?
Kwa vijana tumieni fursa, jisogezeni karibu na makampuni kama East West muweze kufanya kilimo kikubwa na chenye tija. Msiwe mizigo kwa wazazi wenu, msiwe mizigo kwa ndugu zenu, ingieni shambani. Unaweza kaanza hata na kieneo kidogo sana ukapata matokeo makubwa na mwisho wa siku ukawa mkubwa kama alivyo Mrisho Mpoto sasa hivi.
Wakulima tofauti tofauti hata hivyo wamejitokeza kutoka katika maeneo mbalimbali ikiwemo mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, na wamejifunza mambo ambayo yatawasaidia katika kuboresha uzalishaji na kulima kilimo chenye tija.
Kwa kweli shamba yani nimefurahia kwa kweli, nimeenjoy kwa sababu nimeona kuna nyanya, kuna matango, kuna vitu vingi, kuna bamia, kuna mapapai. Kwa hiyo nimeweza kujifunza kwamba kumbe nyanya unaweza ikakaa kwa muda hata wa siku 30 bila kuharibika. Ni kitu ambacho mimi nilikuwa sijui. Kwa hiyo nimefurahi. Alafu kuna bamia ambazo nilikuwa sijui. Kuna bamia ambazo zilikuwa tofauti ambazo nimeziona leo. Kwa kweli nimefurahi kwa sababu kama na matango, yani huku ni pazuri kwa kweli. Yani kilimo, kumbe nimeelewa kwamba kilimo kinaweza kikamtoa mtu. Mimi ninachoshauri ni kwamba hata watoto ambao wanamaliza chuo wasitegemee kwamba wasihitaji kuajiriwa, kwa sababu hata kilimo wanaweza wakalima na wakatoka. Kwa hiyo nilikuwa na shauri na serikali kusema kwamba yani watoto wetu wanapokuwa huko mashuleni waendelee kujifunza, wao wanafundisha hata mambo ya kilimo, sio kujifunza tu kutegemea kwamba unapata kazi maofisini tu. Hata kwenye kilimo unaweza ukatoka.
Nimejifunza kwamba kitunguu tulishazoea kwamba kinalimwa zile sehemu za hali ya hewa ya baridi, lakini leo tumekuja hapa eneo ambalo hali yake ni ya joto na tukaona kitunguu kimestawi vizuri. Kwa hiyo tukajifunza kwamba kuna mbegu ziko za kisasa ambazo zinaweza zikafanya kilimo kile unachokihitaji wewe, aidha uwe kwenye upande wa maeneo yenye baridi ama maeneo ya joto, na kitunguu kikafanya kazi na mkulima ukapata faida inayotakiwa. Mimi ninachowaambia vijana kwa sasa hivi, ukiangalia katika mlolongo wote wa dunia sasa hivi tunapokwenda na dunia sasa hivi ilipo, kilimo ndio habari yenyewe. Yaani hata matajiri ukiwaangalia sasa hivi wengi wa dunia namba moja ni hao wanaolima, kwa sababu Vijana kama vijana jinsi tulivyo, tuna ule naweza nikasema kwamba uvivu fulani wa kufikiri kwamba lazima nisome niajiriwe, lakini kumbe unaweza ukasoma na ukafanya na shughuli nyingine za kilimo na ukapata kile kipato.
Mtazamaji, mazao yanayozalishwa hupelekwa sokoni na mbegu zinazozalishwa na kampuni ya East West Seed zinapatikana katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Hapa tunakutana tena na meneja mauzo wa kampuni hii kwa kanda ya Pwani, ndugu Seif Njama, ambaye anaelezea kuhusu njia za kupatikana kwa mbegu zao.
Changamoto kubwa ambayo ilikuwepo kwenye hii biashara ni ushindani, lakini licha ya kwamba ushindani, kuleta kitu kwa wakati, wakati mwingine soko linakuwa ni kubwa zaidi na sisi tumeleta kidogo kutokana na bajeti ambayo tulikuwa tunayo. Hiyo ndio changamoto kubwa ya biashara, kwa sababu tuna kitu bora. Kwa hiyo mara nyingine soko huwa linatuelemea, na hiyo inakuwa ni fundisho kwetu. Kwa hiyo wakati mwingine tunajaribu kuplani. Unajua mbegu ni tofauti na bidhaa zingine. Ukishazalisha mwaka huu unahitaji ukae baada ya mwaka mwingine tena ndipo ulete mbegu nyingine. Kwa hiyo kuelemewa kwa soko ndio changamoto kubwa ambayo ilikuwepo, kwa sababu tuna kitu bora kushinda makampuni mengine.
Kilimo sio adhabu, mtazamaji, na wala sio kitu cha kufanya mtu ukiwa umechoka au umekata tamaa au unadunduliza maisha. La hasha. Kilimo ni ajira, kilimo ni fursa na ni mkombozi wa jamii. Mkulima wetu Mrisho Mpoto anatoa wito kwa jamii kuhusu suala la kilimo.
Karibuni ndugu zangu wa EFM, nimefurahia sana mnafanya kipindi cha kilimo. Nikasema moja ya vitu, na wakati mna vision pale mara ya kwanza nikafikiri nyinyi mtajikita kwenye masingeli tu na kuwafanya vijana watu wafurahie. Lakini mmekuja nikajua you are so creative, mmeanzisha kipindi kwa ajili ya kilimo. Watu wapate burudani lakini pia mwasaidie kilimo. Kwa hiyo mimi kusema kweli kupitia kipindi hiki cha, mimi ni shabiki wa kipindi chenu, naangalia sana kipindi chenu cha kilimo. Na ndio maana niliwaomba sana mje basi angalau kwenye shamba langu, msiende mikoani. Nimeona Tabora kule sijui kwenye nini kule sijui mmeenda mikoani mnashughulika na mazao ya biashara, lakini mazao haya ambayo yanaweza kawatoa vijana kwenye wimbi la ujambazi, wimbi la ukabaji, kuacha maboda boda boda zimekuwa nyingi, ajali zimekuwa nyingi, ukienda mahospitali miguu imening'inia mara nyingi, lakini unaweza ukawatoa kundi kubwa pale. Mbona kuna baadhi ya nchi bodaboda hakuna? Sio kwamba hili ndio chaka, yani kwamba vijana kila mwanasiasa akitaka tu kura, nitakupeni bodaboda, nitafanya bodaboda. Au wapi bodaboda unataka tu kuwaua? Kama unataka kuwasaidia kweli, wasaidie waingie kwenye kilimo. Kwa hiyo mimi nitakwenda kuwasaidia kundi kubwa la vijana waache kusikiliza maneno ya wanasiasa ambao wanataka kuwatia kwenye hatari zaidi, ili wao waweze kwenda bungeni au kupata nafasi katika madaraka. Waingie kwenye kilimo, kwa sababu kilimo hakina ajali. Ukilima kitaalamu hakuna ajali hapa, hamna gari itagongana hapa, hapo huwezi kukosokoswa hapa. Hapa huwezi. Hiyo ndio kitu ambacho my dream. Nataka niondoke hapa duniani nikiwa nimeacha legacy ya kuwasaidia vijana, kundi kubwa la vijana, kwamba kilimo na ndio maana toka tunapata uhuru mwaka 61 tunaambiwa kilimo uti wa mgongo, kilimo uti wa mgongo. Labda kulikuwa hakuna mtu wa kuambia kwa nini ni mtu wa uti wa mgongo, lakini sasa amefika mtu wa kuambia uti wa mgongo. Inawezekana wanasiasa pia hawajui kuhusu kilimo, wanasema tu kilimo, wanaongea kuhusu kilimo, lakini hawajui kuhusu kilimo kwa sababu hawaja practice, lengo lao ni siasa. Lakini mimi nafanya mziki, napenda kilimo na nawaambia kilimo kwa sababu nimekuja kwenye kilimo na sikiongei kwenye TV kama hapa watu wanaponiangalia. Na kiongea nikiwa shambani kwangu. Watu wanaona nimeshika, naposema nyanya nimeshika nyanya, naposema kitunguu nikienda pale nikinyofoa kitunguu, watu wanasema kweli mjomba amenyofoa kitunguu, kweli hiki ni kitunguu na ni ukanda wa pwani. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho nimewaita na nataka kuongea na Watanzania kupitia EFM kipindi cha kilimo. Kilimo sio riski. Watu wametoka kwenye kukariri, wamerisi kwa babu, kwa bibi, bibi alikuwa analima, wanarusha mbegu, wanapanda. Kilimo ni sayansi, ndio maana nimeleta wataalamu. Ndio maana siongei mimi pale. Nimeleta wataalamu wa kilimo wawaambie kuhusiana na kuandaa shamba mpaka kuvuna. Kwa nini asitenge muda hiyo siku moja tu akaja akasikiliza tu kwanza? Anasema tu kilimo riski, hamna mtaji, hamna. Kilimo ni utayari, mtaji ni mindset. Hicho ndio kitu kikubwa.
Mtazamaji, hiki ni kipindi cha Kilimo Kwanza, unaangalia TVE ukiwa nami Scholastica Mazula, ambapo wiki hii kwenye kipengele cha jicho la tatu tumeangazia kuhusu shamba darasa lililofanyika kwenye shamba la msanii maarufu hapa nchini Mrisho Mpoto. Na sasa nikukaribishe tuungane na John Lweja katika kipengele cha Fahamu Zaidi, ambapo siku ya leo atatufahamisha kuhusiana na mashamba makubwa zaidi ya ng'ombe yanayopatikana duniani. Tujifunze, karibu.
Mtazamaji wa kipindi cha Kilimo Kwanza, karibu tena katika kipengele cha Fahamu Zaidi ambacho kimejikita katika kukupa ufahamu kuhusu kilimo cha kisasa na teknolojia zinazotumika kwenye kilimo katika maeneo mbalimbali duniani. Jumapili ya leo tunakuletea ufahamu zaidi kuhusu mashamba makubwa ya mifugo aina ya ng'ombe kama ambavyo yameainishwa katika mtandao wa YouTube wa Down on the Farm kwa mwaka 2021. Kwa mujibu wa mtandao huu, shamba kubwa la ng'ombe linaloshika nafasi ya 8 linaitwa Harris Ranch au Ranch ya Harris, ambalo linapatikana katika jimbo la California nchini Marekani. Shamba hili ni kubwa na lina maelfu ya ng'ombe na ni shamba mojawapo kubwa la kwanza kuanzishwa kaskazini mwa Marekani kuanzia miaka 1930 hivi, na katika shamba hili kuna kampuni za kulisha ng'ombe na kusindika nyama. Kampuni hizi zinazingatia ulishaji bora wa ng'ombe na kutoa nyama yenye ladha tamu na laini, na malisho ya ng'ombe wao huzingatia vitamini na madini na hakuna mabaki ya dawa, na wana mifumo mizuri ya kudhibiti wadudu, vimelea, pia mifumo imara yenye nyenzo za kudhibiti taka ambayo ni rafiki sana kwa mazingira. Katika nafasi ya 7 kuna mashamba mawili ambayo yamefungana. Shamba la kwanza linaitwa Desert Farm ambalo linapatikana Florida nchini Marekani, na shamba la pili linaitwa The Mato Grosso Estate ambalo linapatikana nchini Brazil. Shamba la Desert Farm ni shamba lenye mifugo aina ya ng'ombe ambalo linapatikana Florida nchini Marekani na lina ukubwa wa ekari 300,000 na lina ng'ombe zaidi ya 44,000. Shamba hili lilianzishwa mwaka 1950 na limekuwa kama maabara ya utafiti na uvumbuzi katika sayansi mbalimbali za kilimo, na tangu kuanzishwa kwake, ranchi hii au shamba hili limekuwa likifanya kazi kwa ushirikiano wa wafugaji wengine wa ndani, viongozi wa serikali, wasomi kutoka vyuo vikuu na kadhalika. Kwa mujibu wa tovuti rasmi ya shamba hili, wataalamu kutoka Chuo Kikuu cha Florida wameshiriki katika utafiti kuhusu malisho ya mifugo, uzalishaji wa udongo, uhandisi wa kilimo, sayansi ya wanyama pamoja na usimamizi wa ranchi. Shamba nambari 7 ambalo limefungana na shamba la Desert Farm linaitwa The Mato Grosso Estate ambalo liko Brazil. Shamba hili linapatikana katika manispaa ya Sao Jose do Rio Claro katika jimbo la Brazil la Mato Grosso. Lipo kilomita 21 kutoka katika manispaa hiyo na lina ukubwa wa hekta 1200. Hekta hizi zina mchanganyiko wa malisho pamoja na misitu asilia. Katika shamba hili kuna eneo la kuhifadhi mashine, jengo la watunza shamba, bwawa ambalo ni chanzo cha maji. Pia kuna eneo la ghala ambalo linahifadhi vyakula pamoja na nafaka mbalimbali. Shamba hili linafuga ng'ombe wa aina mbalimbali na uwepo wa misitu ya asili inafanya shamba hili kuwa na ng'ombe wenye ubora zaidi duniani. Shamba namba 6 linaitwa Tamil Nadu ambalo liko India. Mtazamaji, India ni moja kati ya nchi yenye ng'ombe wengi ikiwa sambamba na Brazil. Nchi hizi zote zimejikita katika ufugaji wa mashamba madogo madogo kuliko yale mashamba makubwa, lakini Tamil Nadu ni moja kati ya mashamba makubwa ambayo yanapatikana nchini India. Shamba hili liko nje ya mji na lilianza kufanya kazi chini ya uangalizi wa Waingereza karne ya 19, na hapo baadaye likaanza kuendeshwa na serikali ya India. Shamba hili linafuga ng'ombe, lakini linahifadhi ustawi wa wanyama hao kwa siku za usoni. Wanyama mbalimbali wanapatikana pia katika shamba hili na limekuwa ni chanzo cha nyama pamoja na mazao mbalimbali yatokanayo na ng'ombe nchini India. Shamba namba 5 linaitwa Alexandria Northern Territory ambalo liko nchini Australia. Shamba hili linapatikana katika ukanda wa kaskazini mwa nchi ya Australia na lina ardhi yenye ukubwa wa maili za mraba 6,000. Shamba hili lina ng'ombe zaidi ya 55,000 na pia lina wafanyakazi 50 na lilifunguliwa katikati ya miaka ya 1850. Shamba hili pia limekuwa ni sehemu ya kuzalisha mifugo mbalimbali, wanyama, maziwa na limekuwa na manufaa mbalimbali kwa wakazi wa nchi ya India. Mtazamaji, hii ni kwa uchache sana kwa wiki hii. Wiki ijayo tutamalizia kukupatia mashamba mengine makubwa ya mifugo katika maeneo mbalimbali duniani. Lengo kubwa ni wewe ufahamu zaidi kuhusiana na teknolojia mbalimbali za kilimo na kilimo cha kisasa ambazo zinapatikana katika maeneo kadha wa kadha.
Nikushukuru sana na kwa namna ya kipekee tumshukuru Mrisho Mpoto ambaye ametufikisha hapa katika shamba hili darasa la leo Mkuranga Kibamba. Kwa niaba ya timu nzima ya kipindi cha Kilimo Kwanza, Omar Juma kama director, lakini producer ama mtozi wa kipindi hiki John Leja. Mimi ni mkulima mwenzako Scholastica Mazula, kiongozi wa nchi, Rais wa nchi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawaita vijana wote kuja kuwekeza katika kilimo kwa sababu kilimo ni chanzo cha mapato, kilimo ni chanzo cha kujiepusha na njaa. Kijana usikate tamaa na wala usisubiri ajira.
Mashamba yapo, Tanzania ni kubwa, mashamba darasa yapo. Karibu tujiunge kwa pamoja, tufanye kilimo chenye tija. Asante kwa leo, nikutakia wikendi njema.